Info Channel. Subscribe now.
Yo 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 bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, as normal as usual tupo hapa ambapo leo tunacheza kiwanja cha nyumbani. Nipo na DJ Gibbz ambaye ni official DJ pamoja na producer ambaye pia anafanya kazi na Makomando. DJ Gibbz, inakuwaje?
Safi tu, vipi kakangu?
Fresh kama kama.
Kama kawa mzee.
Tunaona umetoa ngoma na Makomando na lakini pia ni producer wa Makomando. Vipi ulikutana kutanaje na Makomando?
Makomando ni rafiki zangu tu. Alafu producer wao wa zamani anaitwa Kadrak Touch, ni mwalimu wangu wa producing. Lakini saa zingine najua nina style tofauti ya kupiga mziki na kila producer, kwa sababu kila producer na kipaji chake. Lakini kumbuka mimi DJ, mimi producer na mimi naimba pia, lakini sio yeah, naimba lakini sio kama sitelezi kama Freddie Wayne, alafu siimbi kama Muki, lakini na kipaji changu wenyewe ambaye ni tofauti na watu wengine.
Sio sana, si ndio? Okay, wewe ni Mtanzania kwa sababu nikiona lafudhi yako nini inaonekana?
Mimi Mtanzania, nimezaliwa Kigoma, lakini nimesoma nje.
Nchi gani?
Nimesoma Canada. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtuambie labda tokea umetoka Tanzania umekuja umetoka nje umekuja Tanzania, kuna misemo mipya imekuja, kuna neno kama chawa, sijui Pro Max na nini. Hebu niambie wewe.
Nikwambie, rudia swali.
Yaani tokea umetoka nje umekuja Tanzania, ina maana kuna vitu vinasonga mbele kila siku. Sasa hivi kuna maneno mapya yamekuja, kuna chawa, kuna nini. Wewe unayachukuliaje hayo maneno kwanza? Ama unayafahamu?
Najua kama chawa. Nazijua hizi maneno kwa sababu ya Makomando pia. Kuna kama kwenye nyimbo yenyewe imeandika Muki kasema hivi, chawa pesa inatafutwa uje kiboya uziokote. So kila saa tukiwa tunapiga nyimbo na wananifundisha mambo, yani maneno mpya ya Kiswahili. Lakini mimi Kiswahili najua, afu naweza kuongea, naweza yani najua sana Kiswahili. Kiswahili sio ngumu kwa mimi.
Okay, kwa hiyo tutegemee milango ifunguke kwa wasanii wengine au ni hao Makomando tutakuwa tunafanya nao kazi, imekaaje?
No, yani lazima najua nikiwa yani baadaye kidogo lazima nipige kazi na wasanii wengine. Lakini kwa sasa hivi ni Makomando tu. Yani nikumbuka hii mimi ni producer pia nina vibe. Alafu Makomando na vibe nzuri. So wanaenda vizuri sana kwa nyimbo zangu. Lakini najua kwamba labda baadaye kidogo Mungu akipenda nitafanya na wasanii wengine. Nitawashirikisha kwenye nyimbo zangu mimi pia. Kwa sababu hiyo nyimbo ya Makomando Masiara ni nyimbo yangu, nimewashirikisha hao.
Ulikutana vipi na Makomando labda?
Makomando ni rafiki zangu sana, napigia tu, njoo studio tupige kazi. Kama hiyo beat nimeitengeneza mwaka uliopita 11 September, September ya 11. Tumerekodi nyimbo November, alafu tumetoa hii January. Alafu tunazo nyimbo zingine, yani nyimbo kibao. So tarehe 28 ya February mimi na Freddie Wayne tunatoa nyimbo. Alafu baadaye 31st tunatoa nyimbo pamoja Makomando na DJ Gibbz.
Sasa unawezaje kutofautisha hizo kwamba wewe ni producer at the same time wewe pia ni DJ lakini pia ni mwanamuziki unaimba. Unawezaje kuvitofautisha hivi vitu sasa?
Hivi hivi tu, yani kwa sababu kama mimi DJ naenda kupiga show au so na kila saa nikienda nikapiga show au nikipiga show napiga kama DJ, sio kama mwimbaji. Labda nachukua mic naenda kuimba kidogo, nacheza kidogo, alafu shaisha. So ni producer pia, kama tag yangu ya producer ni DJ Gibbzy. Sasa nadhani ushawahi kusikia kwenye masiara nasikia DJ Gibbzy. So kumbuka hiyo ni tag yangu, maana ukisikia hiyo ni beat yangu ambayo mimi nimeitengeneza. Yeah.
Idea ya Masiara ilikuwaje?
Mzee, yani we were in the studio and then sema naongea Kiingereza. So tulikuwa studio, alafu sasa kulikuwa siku moja yani Freddie Wayne au Muki mmoja alikuwa analeta masiara, mama acha masiara wewe. Acha hizi. Basi Freddie Wayne nikasema masiara, kaingia kwenye mic alafu kasema siara, haya masiara.
Mchongo kaanzia hapo.
Kaanzia hapo afu the rest yani is history yo.
Umiliki wa nyimbo Masiara, fafanua, umesema ni yako ama ni ya Makomando? Lini Makomando atatoa ngoma yao?
Sorry?
Yaani umiliki wa nyimbo, nyimbo ni ya kwako ya Masiara au ni ya Makomando? Lakini je, lini Makomando watatoa nyimbo yao wenyewe?
Hiyo sijui sasa hivi, lakini kumbuka hii nyimbo zote ambazo zinakuja ni nyimbo zangu, nimewashirikisha mimi Makomando. Lakini mimi ni DJ wao na mimi ni producer. Yeah.
Yaani lini tuwaproduce nyimbo yao wenyewe yani bila kuwashirikisha, yani wako wenyewe umewagongea beat fresh.
Hiyo sijui kwa ukweli. Alafu siwezi kukuambia. Mimi nakwambia kitu ambacho mimi najua. Alafu mimi najua kwamba mimi nitawashirikisha yani sana. Kama mwaka hii nadhani tutatoa nyimbo 12 pamoja. Kila mwezi natoa nyimbo.
Mimi natoa nyimbo kila mwezi.
Ni producer gani ambaye labda yani katika kazi zote hizi tatu, kuimba, kuproduce lakini kufanya DJ, ni kipi ambacho unakipenda sana na ni mtu gani ambaye anakuvutia sana ama ni nani ambaye anakuvutia sana?
Mi DJ tangu nilivyokuwa mdogo ni DJ, so mimi naipenda DJ sana. So kwa nini nimekuwa producer pia? Kwa sababu nimeona, unajua nikiwa klabu napiga show, nafanya mambo zangu, napenda sana kuwachezea watu nyimbo afu wana dance au wana enjoy. Lakini pia nilikuwa nawaza kwa nini mimi nisipige nyimbo zangu mimi afu watu wana dance kwa nyimbo zangu mimi? Ushaelewa? Ndio hiyo ilikuwa
Kwa mwanzo ulikuwa unaona wivu, watu wanacheza nyimbo za watu na nini hivi, kwa nini?
sio wivu, sema hivyo. No, yani ni kazi tu bro. Like it's just work. Kwa sababu yani lazima uwe unafanya vitu vingine tofauti. Yani you have to do different things in order to be the best. Like mimi nataka kuwa the best.
Kwa sasa nani ambaye anakuvutia sana na kushawishi sana katika kazi ya DJ na nini?
So tangu nilivyokuwa mdogo, sijui kama unamjua huyu jamaa anaitwa David Guetta.
Nampata sana.
Yeah, na David Guetta ndo inspiration yangu. Ni DJ, ni producer pia, lakini haimbi. Pia hapa Afrika ni DJ Maphorisa. Na producer ambaye namkubali sana hapa Tanzania kuna kama watatu. S2kizzy namkubali sana. Na afu nampenda sana.
Mwingine?
S2kizzy, Aba pia, Aba mzuri sana. Afu nani yule producer wa Nandy anaitwa nani? Kimambo.
Kimambo.
Kali sana, kali sana. Mkali sana.
Okay, Canada tulienda kwa ajili ya nini labda?
Kusoma tu, yani unajua lazima niwe na backup plan. Kama muziki isiponifanyia kazi, na kitu ya kukaa.
Kitu gani hiyo?
Inaitwa liberal arts, so philosophy, psychology. Lakini pia kwenye pembeni nilikuwa nafanya muziki sana. Lakini najua mimi na kipaji, Mungu akipenda nitafika tu. Nitafika tu, Mungu akipenda. Sasa hivi na miaka 20 tu. I'm only 20 years old. So nadhani
Kwa hiyo kati ya music na hiyo kazi zako za philosophy na nini, kipi ambacho unahisi kwamba tobo lipo hapa? Yaani kwenye kufanikiwa.
muziki bro, muziki. Ndio maana naenda kusoma tena. Like
Okay, unahisi kuna kitu ambacho labda sijakuuliza ambacho ukihitaji umma waweze kufahamu, watu waweze kufahamu kutoka kwako?
Haujaniuliza babangu ni nani?
Ndio, twende.
Babangu Dangote bwana.
Dangote upi?
Anakudanganya. No, no.
Aliaje aliko Dangote?
No, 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 no. No, nakudanganya tu, yeah.
Familia yako ipo wapi?
Familia yangu wanakaa hapa das. Yeah.
Baba, mama, wote.
Yeah, wapo hapa, kila mtu wako hapa. Lakini babangu sio Dangote bwana, nakudanganya.
Okay, hebu waambie nyimbo ni mzungu lakini babako.
Na babangu sio mzungu. Hiyo utaona baadaye sana, mimi simtaji babangu sasa hivi. No like no.
Na okay, tuambie nyimbo yako inapatikana wapi na akaunti zako za mitandao ya kijamii?
Nyimbo zangu kokote unapotaka, Boomplay, YouTube na ni DJ GIBBZY, so DJGIBBZY Z Y. So ndo DJ GIBBZY. Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack unanipata.
Popo.
Sawa, asante sana. Tuko pamoja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.